Nisikilize, sitaki maongezi na mtu yoyote, mtoe ndugu yako.
Bwana wewe, je,
Sitaki bwana wewe, mtoe bwana, niondoke naye mimi, msinichanganye hapa, ameshakula hela zangu.
Nenda huko uondoke na mimi wapi? Kwa hizo kombucha zako mbili. Dada muongo huyo. Hajatumia gharama zozote, kanunulia kombucha mbili na kisimati jini kimoja. Alafu atakamia nitoe jasho la roho.
Sasa hata kama kombucha sijui naiko kisimati jini, sijalipa hela. Nikanunulia na kile cha kuzimulia. Mbona hujasema cha kuzimulia? Ah, basi nige 20,000 yangu niondoke nayo.
Nenda huko cha kuzimulia nini? Hiyo kola moja ya 500 na hata mwenyewe nakulipa. Dada mpe 500 yake huyu. Dada nisikize nikwambie. Huyo hapo huyo kwenye kuhangaika kwake ile kwenye dressing table yake ile, mimi nimeona kaniwekea mundende. Anajua mimi sijui. Mimi naujua vizuri baba ule. Naujua na najua shughuli yake ilivyokuwa ngumu.
Kwani mundende hiyo ndo choni?
Huyu asikudanganye. Huo mundende anayezungumza huyu, mimi ni dawa yangu ya kichwa. Kuna muda mimi kichwa changu kinakuwa kinauma, kinafanya bwidu bwidu bwidu, kwa hiyo nikiipaka tu hiyo kichwa changu kinatulia na ninasahau matatizo yote.
Dada anakudanganya. Mwenzio hata amaanishi kichwa hiko. Ana kichwa chake kingine kina pankiko. Jua anakivalisha kilemba cha nailoni. Mwambie huyo atembee hapo alipo. Unasikia pakacha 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 kama kajifunga manailoni huyo.